Unbwogable Babu Owino.
Ai, Mbogo hiyo ni timu alibwoge tu.
Unbwogable by the way.
Ni timu ikitoka tunaenda na haturudi nyuma.
Ni hivyo aturudi.
Mm.
Sawa.
Alright.
Eh,
Unasemaje watu wa babu?
poa
Acha nijiunge na nyinyi hapa kidogo.
Mm.
Unasemaje usiku wa manane?
Niko salama.
Naona familia imeanza kuwa kubwa, familia ya babu.
kabisa.
Mm. Nimepata.
Naona jinsia ya kiume iko, jinsia ya kike iko. What do you feel?
Mm.
Eh,
Niko na furaha kabisa.
Uh-huh.
Mm.
Babu kwa?
kwa sababu
Babu kwa sababu.
Na kama si baba?
ati si ni babu.
Kama si baba? Kama si baba?
Si ni Babu Owino.
Inakuwaje nyinyi watu wa babu mmemeet the first time?
Mm.
Na how do you feel? How do you think hii safari ya babu?
Ni furaha sana.
Mhm.
Kulingana penye pia sisi tunapiga kampeni za babu.
Mm.
Ni furaha sana kuona binti wetu pia naona anaipiga kabisa mpaka nimeshindwa.
Mhm.
Ai!
Ah, huyu kidogo amekuwa unique, naona atakutoa jasho katika kampeni hizi.
Blood.
Naona yeye
Lakini mimi bado niwezi.
Ai, timu ni moja.
Lakini tutaungana timu moja.
timu moja,
Sasa tuseme tunaenda
Timu ni moja.
team strong.
team strong.
Tunaenda team strong.
Mhm.
Ah, sawa.
Mhm.
Team strong.
Mm.
Mm.
Mambo iko sawa kabisa.
Kabisa. Mm.
Gavana,
Ni Babu Owino.
Governor, Honorable, Doctor, we ako na jina.
Ako na madokta mingi.
hebu tuone Daktari Babu Owino ni nini especially kama usiku wa manane unamkumbuka naye sana sana jamii.
Mm.
Mungu tu ampe neema tu afaulu.
Nimesema hapa tunaona, tumesema Mungu amuongeze masiku.
Mhm.
Maana tukiangalia siku zijazo hatuna mtu mwingine isipokuwa Babu Owino.
Mm. Mm. Mhm.
Mm.
Kuna watu wanasema babu akienda gavana ataisha,
Hapana,
na kuna wenye wanasema akiingia gavana atakuwa gavana mwenye ataimpichwa kwa haraka sana, ati ni kichwa ngumu.
hapana.
Hapana.
Mm.
Hao ni mapropaganda tu.
Mhm. Mhm.
Hawajui.
Unajua uzuri wa serikali haitakangi ule mtu wa kutishiwa, ule mtu mwenye anatetemeka.
Mm.
Lakini sasa Babu Owino unajua akikaa pale ni ule mtu mwenye huwezi mshtua, unaona?
Mm.
Sasa akiwa pale sisi hatuna ile ati mtu ataenda kumshtua pale, ako strong. So we believe in that.
Mm.
Wacha tubaki tu na yeye.
Mhm.
Mm.
Kwa hivyo babu yuko sawa
Babu iko sawa kabisa.
Tick.
kabisa.
Hiyo ni green.
Hata kwa ground ni babu.
Mm.
Kwa ground ni babu.
Mm. Mm.
Hata huwezi pinga.
Mm.
Watu ukitembea kwa ground ni Babu Owino.
Sakaja mwenyewe alithibitisha kwamba tisho kwake ni babu. Wewe unaona ni nini? Mbona aseme na yeye ndiye ako kwa viti?
Okay, kwa sababu anajua Babu Owino akisema anafanya.
Mm.
Na unajua sasa Babu Owino ni venye huko na watu. Unajua ushakuwa na ile mapenzi.
Mm.
Mtu akikupenda unajua tu mwanamke fulani akiingia kwa hii ndoa bwanangu kuisha. Unaelewa kitu kama hiyo. Sasa ni kama hiyo vitisho ndio anaogopa. Juu anajua babu akiingia pale, babu ni mtu wa watu, unaona? Sasa ni kama hiyo at least vitisho inamtisha.
Kwa maoni yako wewe unaona babu anapendwa juu ni kijana ama babu anapendwa juu anafanya kazi?
Si ati juu ni kijana, hadi si kijana, si mambo na kijana. Juu hata ukifuatilia utapata Raila anapendwanga na ni mzee.
Mhm.
Sasa kitu yenye iko pale ni tabia yako, tabia yako na kazi yako ukifanya poa, we jua tu Wakenya watakupenda na tabia yako.
Ni kazi anachapa. Juu tunaona mabarabara ametengeneza, stima nini, kila wamama wana basari, hapagui,
Mm. Mm. Habagui.
Habagui.
kila mtu anapata.
Kila mtu, si mambo na ukabila. In fact hiyo kitu hata I think nilisema pale nyuma mlisikia.
Mm. Mm.
Basari utapata, ukuwe unatoka Jenga, ukuwe unatoka wapi, ukuwe wa wapi. Babu Owino ulizangi wewe ni wa wapi. Basari unapewangwa hivi. We jaza basari hata kama unatoka wapi. Si nikwambia watu wa kwetu walitoka huko kwetu.
Mm. Mhm.
Mali kuna hadi MP mwenyewe wanaenda kutafuta basari kwa Babu Owino.
Mhm.
Like seriously, na si ati hao ni watu wake. Hao ni watu tu tena unajua sasa kila mtu venye wanakuwa divided. Unajua huyu ni MP fulani, huyu ni MP fulani. Huyu ushaona sasa watu wanatoka huko sasa kwetu wanaenda kutafuta usaidizi wapi? Kwa Babu Owino.
Sijui kama anaweza ingia hapa katikati. Tokee vizuri. Nisijivute sana. Usiende sana, juu utakosa kuonekana. Unaweza rudisha kidogo. Tumia hivi kidogo. Ah, kidogo kidogo tu hapo. Ai. So, watu wengi wana feel like babu ni tisho, ni goon. Wengi wamchukulia kama leader.
Hapana, wanafaa kumchukua kama leader.
Mm.
Na hao wenye hamchukui kama leader wako tu na kasoro kwao. Juu mimi siwezi sema ati Babu si leader.
Mhm.
Leader ni Babu Owino. Apart from Babu, ya, hadi venye saa hii kuna watu wenye niliona juzi wameshikwa, hii mambo na sijui ma drivers. Nani alikuwa wa kwanza kutangulia kufika hapo kuwatetea majenzi walishikwa? Wakina nani walikuwa hapo kufika ya kwanza kutetea majenzi watolewe? Watu walishutiwa walikuwa OC. Kuna wenye waliumia wamama, hata wenye walikuwa biashara zao. The first person mwenye alikuwa anafika kusaidia watu ni the same same Babu Owino. So mkisema si kama leader, Naona ni kama nahurumia watu sana juu kwa sababu maybe niseme mdomo yao imeteleza. Mdomo ikiteleza unasamea mtu ama ajui kenye wanasema.
Ama wajui kitu ana.
We kama usiku wa manane unaona ni nini Sakaja amefail chenye tunahitaji Babu?
Sakaja enyewe haja perform kabisa.
Mhm.
Haja perform.
Mhm.
Na Babu unaona hii venye alipiga vile tano imepita, unaangalia mpaka sasa hii haiko venye ilikuwa.
Mm. Mhm.
Ukielekea sehemu za Utawala, Chokaa, unapata barabara zimejengwa, ma street light, wamama pia anawapea pesa za biashara, ma loans, si unaona wakiungana wakivikundi, si unaona mtu kama hiyo ndio tunataka maendeleo.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Si tujaisikia, hatujawahi sikia Sakaja amefanya vitu kama hizo.
Mhm. Mm.
Na Babu anafanya na yeye ni MP. Sasa akikuwa governor, si itakuwa ni maendeleo kubwa sana.
Mm.
Kabisa.
Na tumeona kama Babu Sakaja amemsongea sana Baba Raila Amolo Odinga. Do you think like tiketi ya Babu inaweza chukuliwa na Sakaja ya ODM?
Sasa kwani Sakaja anataka kurudi ODM? Ah,
Hajawahi kuwa, ndiye naona anatafuta urafiki pale. Mm.
Hapo ni Babu Owino.
Mm.
Awachie tu Babu Owino. Yeye akimaliza yake awachie Babu Owino ofisi.
Mhm. Mm. Mhm.
Manake hata kwa ground inasema ni Babu Owino.
Mm.
Ni Babu.
Ni Babu.
Hakuna uongozi bora, na pia akisikia kuna shida mahali anatatua haraka.
Mm. Mhm. Kabisa. Kwa hivyo wamama wanamhitaji, vijana wanamhitaji na wazee wanamhitaji.
Kabisa.
Na wazee pia wanamhitaji.
Kabisa.
Tumeona pia kwa hii msimu baba amekuwa kwenye kiti, vijana Embakasi East wamesoma kwa wingi sana, na ajenda ya Babu kubwa imekuwa ni kama ni masomo. What do you feel about that?
About?
Tunaona katika tangu Babu aingie tumekuwa na wasomi wengi katika eneo bunge la Embakasi East, sababu Babu amezingatia sana kila kijana asome.
Saa mi kwa kwangu venye nimeona hadi kuna revision baba Babu Owino anakuanga na hadi class yake ile ya revision anasaidia watu.
Mm. Yes.
Sasa ukiwa huwezi fika huko bado kumfikia si ngumu. Unaingia online unapata revision ya Babu Owino hapo papers, watoto wanasoma, unaona.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Alafu ukiangalia tena Babu Owino unaona ni mtu msomi, yani ushasikia hadi kizungu zake Mona Lute sijui Bwana Lute, yaani kizungu zenye hadi wewe mwenyewe kama ulisoma kama hujui hizo kizungu usishtukie useme mali haifai, juu utashtukia ni kama unaambia mtu kiti.
Mm.
I think watu kwa serikali wanakopanga huyu jamaa. Juu akianza kizungu, my friend, utajua hujui.
Mm. Wewe baba angepita kama president. Aha. Na kuja kuomba ushauri na kuulize huyu Babu Owino mnamwona nimpe wizara gani? Onge ushauri umpe wizara gani?
Yaani wizara yenye mimi nataka mpesi, yaani tu akimshika mkono. Sasa unajua Babu Owino akisema anataka anataka, unaona?
Mm-hmm.
Aseme for example anataka sasa kuwa deputy ya baba, hatuwezi kata, unaona?
Nasema hivi, Baba Raila Amolo Odinga angepita kama president wa Kenya,
Oh, angepita. Ehe.
akuja kuomba ushauri Babu Owino ampe wizara gani, ministry gani? Ongeshauri Raila ampe ministry gani?
Ambutisha health,
We sasa hapo
health, Ministry of Health ama
hapana. Akaweke kwa Ministry of Education.
education.
Ministry?
Yeah, education.
Amweke kwa Ministry of Education kwa sababu hapo kwa msomi Babu ni the best.
Mm. Angelead ile kitu yeye mwenyewe ako na experience nacho.
Angelead. Sasa unaona kwa masomi, si nimekwambia ukifuatilia hadi kwa si ati na watusi.
Mm. Mm.
Ukweli ni kizungu yenye Babu anasema hakuna mtu yeyote anaweza sema.
Mm.
Hiyo ni clearly, na kama kuna mwenye anakataa tunatengeneza tu nini tu roho safi, watu waende debate, tuone kizungu ya nani kizungu inasema pale, my friend.
Mm.
Unaenda tu ku Google unasema tu hii ilikuwa inamaanisha nini?
Kwa saizi vile baba anaenda, opposition leader ule mnaona tunabaki na nani katika pale ODM?
Ni Babu.
Ule strong, ule at least baba angemwachia ule at least anaweza unganisha watu, sio ni mwingine, ni Babu Owino.
Mm. Mm. Mm.
Ni Babu Owino. Na hata baba mwenyewe pale popote yuko anajua Babu ndio anaweza gurumisha hiyo engine alikuwa na
Mm. Mm.
yaani anaweza gurumisha hiyo.
Anapendwa na watu.
Mm. Kwa hivyo Babu tosha kwa kila kitu. Mm-hmm. So kama nyinyi team ground, timu tosha, timu ushindi, timu Babu, 2027 mmepangia nini mheshimiwa?
Tunapanga kusimama imara, tumpe hiyo kiti yake ya ugava. Atangaze roho safi, akae pale at least asaidie vijana. Vijana wanateseka huku nje manze. Najua in fact mimi nikiuliza Sakaja, unaona aje kazi ya Sakaja, si ati namuonea, amefail. Juu kitambo kama governor at least kulikuwa na hii kazi za vijana at least unaona watu kila mtu yani kila mtu alikuwa at least na kazi yake ya anaweza fanya apate kitu yenye anaweza at least to move nayo life. Lakini kwa sahii hakuna, pesa zimefichwa, nasikia Sakaja ametumia tu 1.1 billion billion trillion, hatuoni mali zinaenda. Kila mtu anakaa jobless Kenya, lakini pesa zenye zinatumika Kenya ni mingi na zinatumika kifamilia, ni wao wenyewe wanatumia, si watu. So unashinda pesa zinaenda wapi? Na ukiangalia Babu Owino kama MP, zile kazi zenye anafanya, mimi naona imeshinda hadi MP. Mimi naonanga ni kama hadi anatumia hadi pesa zake zenye amekeep kusaidia watu. Sasa akikuwa hapa gava, si atafanya hata hizo 5 years peke yake na tumpe president. Unajua kazi yako ndio inakutoa nje.
Yes.
Kazi yako ndio inakutoa mali huko. Na ndio tena inakuweka. So wacha tu tuweke Babu.
Okay. Usiku wa manane tukimalizia.
Okay, mimi tukimalizia, naomba Mungu aongezee Babu masiku ake, tuone mtu tutabaki naye isipokuwa ni Babu Owino, na yeye ndio mwenyewe ndio yeye ndio kiongozi anaweza tuongoza, na naomba Mungu ambariki palipopote yuko, ingawaje kama watu wengine ndio wanamtreta wanaongea tio, lakini wananchi wako na Babu Owino.
Asante sana. Tumeshukuru na hujamkaribisha rasmi new member in the house, Team Babu.
Timu Babu, timu kubwa.
Ya. Mkubwa, karibu.
Asante sana.
Karibu.
Sasa tufanye kazi pamoja, tusimame na Babu pamoja.
Tusimame imara na Babu Owino baba yao.
Tupige kura. Tuseme tu na mdomo, tupige kura bana.
Tupige kura.
Eh.
Tupige kura.
So Babu akienda kuwa president na expect usiku wa manane na timu madam mmoja akiwa governor, mmoja akiwa deputy mwingine. Unaonaje? Ama mna hii ndoto nyinyi?
Ai, tuko naye lakini kwa saa hii tunajua
Unajua Babu akishaingia ile kubwa amewachia nafasi. Alafu nitapenda 2027 Babu akifanikiwa kuwa governor na expect kuona usiku wa manane na Mr.
Atafanikiwa. Msiwishi.
Wish kama nominated MCA ndani ya bunge la Assembly ya Nairobi,
We.
County Assembly.
County Assembly, ndio mwakilishe vijana. Wewe kama ni nyinyi at least ndio ile eneo umetoka, unajua kuna wasichana wengi wanapitia challenge za kukosa center tower hizi.
Na tunawasupport at least. Kabisa.
Wewe unajua mahali unatoka kuna vijana wanakosa kazi, wale wanakaa pale kwa mawe wanapiga kelele tu. Juu tunaamini ya kwamba pale Jacaranda kukiwa na kazi kutakosa mtu wa kukuja kupiga kelele hapo,
Wa kupiga kelele.
Ni ukweli.
lakini mtu akiwa na kazi atajituma sana,
Atajituma kabisa.
na pale kuna wasomi.
Kuna wasomi.
Ni kweli. So tumeshukuru kwa meet na muendelee kushirikiana hivyo, na I hope tutakutana kwa Babu tena.
Ah, kabisa.
Asante.
Kabisa.
Asanteni sana.
Sawa.
Ah.
Mna la mwisho?
Okay.
Maybe mtu anakupata wapi?
Wacha nikusalimia tena bwana. Nimefurahi sana.
Handshake.
Sasa handshake.
Handshake bana.
Sasa tuanze mazoezi sasa.
Handshake.
Mapema mapema.
Na hapa mko.
Tuende gym sasa.
Hata sio gym, kwa ground.
Ah.
Ikifika hiyo wakati utapata kama ground imeiva.
Tukue strong.
Na hapa tuko media gani?
Sasa
Mwambie tuko media gani?
naona hapa tuko na
Flag News.
African Flag News.
Yes. Kwa hivyo watu watafute wapi?
Yeah. African Flag News.
Watu watafute wapi?
African Flag News.
Asante sana. Bye na muwe na wakati mwema.
Na pia wewe.
Asante. Wow. Hey, hey, hey. Good interview. Ameenjoy. Okay, hey, 14 imeenda.